Bwana, leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa onyo kali kwa tume ya uchaguzi yani NEC baada ya kutengua uteuzi wa wagombea ambao walichukua fomu na leo hii wameongea mengi sana. Endelea kuwa nasi kwenye FAZOH Online Media uweze kupata update mbalimbali.
Hawa watu ndio watakaye mwaga damu ya nchi hii. Serikali ya Magufuli. Serikali ya Magufuli ndio itamwaga damu. Na sisi hatuko tayari. Hatutawaachia haya majimbo. Hakuna wa kupita bila kupingwa. Sijui Ndugai, sijui Majaliwa, sijui nini. Hakuna, kwa sababu watu wetu wameondolewa bila sababu. Mimi niwaambie sasa msimamo wetu kwa jambo moja moja, sababu nilikwenda baadaye nikaongea mambo ya jumla. Kwenye majimbo yale ambayo wagombea wetu hawakupewa fomu kwa kudanganya kwamba Chadema wameshachukua na ili hali hawajachukua na chama hakijamteua huyo wanayesema alichukua ambaye sisi hatumjui, tume ihakikishe majimbo hayo wagombea wetu wanapewa fomu, wanajaza na wanateuliwa kugombea. Huo ni msimamo wetu. Ya pili, jimbo la Mtama ambako mgombea wetu alishikiliwa na PCCB, sababu zao hatuzijui, wakafanya kurudisha fomu wakati walikuwa na uwezo wa kumpeleka chini ya ulinzi akarudisha fomu, wakamrudisha ndani. Hawakufanya hivyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi chini ya Jaji Kaijage, tunataka mgombea wetu arudishe fomu, ateuliwe kugombea. Arudishe fomu, ateuliwe kugombea. Vinginevyo tutawainamia. Vinginevyo tutawainamia. Majimbo ambao watu wetu wameenguliwa kihuni warudishwe. Majimbo yote ambao watu wetu wameenguliwa kihuni, majimbo 21 warudishwe. Warudishwe. Hatutakubali. Hapata tosha. Hatutakaa kimya. Hatutalia peke yetu. Tutalia pamoja nao. Tutatofautiana tu, kila mmoja amelilia wapi. Tutatofautiana mahali pa kulilia. Tutalia wote. Majimbo ambayo wakurugenzi wamefoji fomu za wagombea wetu, kubadilisha namba za wadhamini, kubadilisha miaka ya kuzaliwa, hao wakurugenzi, mkurugenzi wa Ludewa, mkurugenzi wa Kakongo, mkurugenzi wa Kondoa, wakurugenzi hawa kwanza wagombea wetu wateuliwe, hawa wakurugenzi waondolewe kusimamia uchaguzi. Waondolewe. Waondolewe. Na sisi hatufanyi ombi hapa. Huo ni msimamo wetu. Sio kwamba tunawaomba, ni msimamo wetu. Wasipoteua watu wetu maeneo hayo yote, sisi tutatangaza mkurugenzi, polisi, tume wa eneo hilo ni adui wa Watanzania, ni adui wa wapiga kura wa pale. Tutatangaza maadui. Halafu tuanze kutafutana. Tuanze kutafutana. Kwa sababu huu ujinga hatuwezi kuvumilia. Huu ujinga hatuwezi kuacha unafanyika halafu wanashangilia. Wakati kila mmoja hata wanayeshangilia wao wanajua wamefanya hila. Hatuwezi kuwa nchi ya hila. Tumekaa miaka 5 nchi ambayo imetaasisisha ugaidi. Watu wanatekwa, tunakaa kimya. Watu wanapigwa risasi, tumekaa kimya. Wanaweka kwa pani mpira wa uchaguzi serikali za mitaa, tunakaa kimya. Wanadhani wataweka mpira kwa pani kwenye uchaguzi huu. Hatutakaa kimya. Na sisi tumefanya kazi yetu kama chama cha siasa kwa maana ya kulinda amani. Tumekaa kimya. Tarehe 25 figisu inafanyika, tunaongea na viongozi wa serikali mpaka wengine watukejeli.
Mnatusumbua, sisi tuko kwenye kikao. Tunaongea mambo ya tume, mambo ya uchaguzi, ambao wewe ni mtu ni mkurugenzi wa tume, wanasema tunakusumbua huko kwenye kikao. Jana watu wameenguliwa, tumeendelea kuongea na serikali. Hatuwezi kuongea na serikali ambayo haichukui hatua dhidi ya uhalifu. Uhalifu umefanyika, hawajachukua hatua. Kwa mujibu wa katiba tutajilinda, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupa uhuru raia kujilinda sisi na mali zetu, mali zetu pamoja na uchaguzi wetu. Uchaguzi unatafsiri maisha yetu kwa miaka 5. Hatuwezi kujilinda kwa mwizi wa simu tukaacha kujilinda kwa mtu anayeiba uchaguzi unaotumia pesa za walipa kodi, anayelipa pesa za walipa kodi. Hatuwezi kukaa kimya. Tunataka wagombea wetu wa kata zote walioondolewa kihuni na sasa hivi wako kule wanasaka. Kwa mfano jimbo kama la Dodoma mjini, usiku madiwani wanafuatwa, wanaenda kuenguliwa usiku. Chemba saa 4:30 leo asubuhi ndo wagombea wetu wanapigiwa simu kwamba kuna mapingamizi yameletwa. Muda wa kuweka mapingamizi ulikuwa tarehe 25 saa 10 jioni mpaka tarehe 26 jana saa 10 jioni. Watu wamepelekewa mapingamizi saa 4:30 leo. Wanaitwa njoni, mapingamizi yenu yamekuja. Unapokeaje mkurugenzi mapingamizi tarehe 27 saa 4:30 asubuhi wakati siku ya mwisho ilikuwa saa 10 jioni tarehe 26? Hatutakubali hiyo maneno. Kwa sisi msimamo wetu ni huo kwamba hatuko tayari. Tumeainisha hii kitu hii, haya majimbo yote haya na hoja zote hizi hapa tushazipeleka tume. Nimesema tutakupatieni, nimesema tutampatia kila Mtanzania ili ikitokea wasitulaumu. Tutampelekea IGP, tutampelekea TAKUKURU, tutawapelekea balozi zote, tutawapelekea kila mtu anaweza kumpelekea, na hata mtu mmoja mmoja akitaka tutampa, ili wajue uhuni unaofanyika, ili akitokea wajue ni nani kasababisha haya mambo yatokee, kwa sababu hatutakaa kimya, hatutakaa kimya. Na nadhani kwenye swala hili tutakutana field. Taarifa tumemalizia hapa. Tutakutana wapi? Field. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.